Wale vijana ambao wana tabia ndani ya chama chenu kuwasema viongozi wanapotoka katika nafasi zao, wamejifunza nini kutoka hapa? Nataka uwaambie kitu, una kipi cha kuambia?
Nadhani mawili makubwa. La kwanza ni maneno ya Kiswahili, kuweka akiba ya maneno. Lakini la pili ni wakati wote kujiconduct kwa nafasi yako. Sisi vijana ni wadogo, tunalelewa kwenye siasa na tunafanya kazi za kushiriki katika ujenzi wa chama. Linapotokea jambo lolote, hasa mitifuano ama hasa panapotokea sintofahamu kwa viongozi wetu wakuu, ni vyema kuyaacha wakuu wa chama na serikali kuweza kuyafanyia kazi, kuliko na siku kujitokeza kuongea maneno ambayo kesho unaweza ukaomba siku zirudi nyuma. Lakini kubwa nimshukuru sana Mheshimiwa Yusuf Rajab Makamba, katibu mkuu mstaafu, ameongea maneno ya hekima sana. Kubwa ni msamaha, na amekoti maneno ya Nelson Mandela hayati kwamba msamaha ni uimara wa kiongozi, na amemwomba sana Mzee Kinana anakopenda kutekeleza majukumu yake basi aende na msamaha kwa yale yaliyotokea huko nyuma. Sisi wote tunapitia changamoto mbalimbali za siasa, kikubwa kumwachia Mwenyezi Mungu, kikubwa kusamehe, kikubwa kujipanga kwa siku zijazo na kujifunza kwa yale yaliyotokea nyuma.
Pia Membe amerudi, neno moja kwake.
Chama cha Mapinduzi ni nyumbani, ni nyumbani kwa wengi, na hapa ni nyumbani na chama cha kidemokrasia kama alivyosema Mzee Kinana, cha haki. Watu wakikengeuka ama wengine wanatoka kwa kukosa ile haki ndani ya chama, na ndio maana unaona watu wengi sana wamerudi, na watu ukiwauliza kwa nini walitoka, walitoka kwa sababu ya kuona kwa sababu moja ama nyingine wamebanwa sehemu moja. Na ameliongea vizuri sana makamu mwenyekiti wetu Kanali Abdulrahman Kinana, haki. Yani chama hiki lazima ifike wakati ukitaka kuja pale Ukonga kugombea ubunge usihofu. Unasema mwanachama yoyote, ibara ya 8 ya katiba yetu inampa mamlaka ama haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Kwa nafasi yoyote, sasa tunaenda kwenye uchaguzi mwaka 2022, nafasi yoyote ukiondoa nafasi ya mwenyekiti wa taifa na makamu mwenyekiti wale wawili, halmashauri kuu ya taifa, mwenyekiti wa mkoa, mwenyekiti wa wilaya, nafasi za mabaraza kuu ya vijana, wanawake, UWT kwa maana wanawake na wazazi, kila mwanachama awe na haki ya kujaza fomu na akirudi nyumbani ajue vikao vya chama vitamtendea haki. Wakijadili kwa haki, hata asipopendekezwa jina lake kwa ufinyu wa nafasi anaridhika. Lakini asipopendekezwa kwa hila, lazima kama binadamu moyo umeumbwa na nyongo, anaweza nyongo ikamtumbukia akafanya maamuzi magumu ambayo asingeweza kuyafanya kama angetendewa haki. Nadhani kubwa ni kumkaribisha Membe nyumbani, tuendelee kujenga chama chetu. Chama hiki ni chama kikubwa na ni chama chetu sisi sote.
Mangula unamzungumziaje katika miaka yake yote aliyokuwa makamu mwenyekiti wa Tanzania Bara CCM?
Nimepata bahati mimi ya kumfahamu Mzee Mangula toka akiwa katibu mkuu. Wakati mimi nagombea udiwani kwa mara ya kwanza mwaka 2005, katibu mkuu wa chama chetu alikuwa Mzee Mangula. Ni mtu ambaye yuko makini sana na chama hiki, anakifahamu vizuri. Mmesikia historia yake tokea enzi za TANU, tokea enzi za Mwalimu Nyerere akifundisha siasa ndani ya chama chetu. Lakini baadaye nimefanya naye kazi. Mimi nilitangulia ujumbe wa NEC ule 2007, yeye akiwa amestaafu kama katibu mkuu na baadaye akaja kama makamu mwenyekiti. Lakini nimefaa kwenye kamati kuu yeye akiwa makamu wa mwenyekiti. Amefanya kazi kubwa mzee huyu. Amekijenga chama kwenye ngazi hizi alizoshika. Kikubwa umekisikia kwenye barua yake, umri, ametimiza miaka 81. Tumemvuna zaidi sisi kuliko hata familia yake. Na watu wengi wanafanya kazi ya uongozi ni basi tu kwa maana ya kuchukua dhamana. Lakini utajikuta katika miaka yake 81, umesikia tokea mwaka 62 anatumika kwenye chama hiki. Ni wakati sasa kumwombea heri, mapumziko mema. Lakini umemsikia kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, sasa rasmi amekuwa mjumbe wa lile baraza la wazee wa chama na ataenda kutumika huko. Tunamshukuru, tunamwombea dua, tunampongeza na tunamshukuru kwa utumishi wake uliotukuka.
Asante sana mheshimiwa.
Asante sana.